Katika kuiunga mkono serikali kuboresha miundombinu ya elimu nchini, Benki ya NMB mkoa wa Mtwara imekabidhi msaada wa vifaa mbalimbali vya miundombinu ya elimu kwenye shule za msingi na sekondari wilayani Tandahimba mkoani Mtwara vyenye thamani ya shilingi milioni 63.9. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi vifaa kwa halmashauri hiyo, meneja wa NMB kanda ya Kusini Bi Faraja Ngingo amesema benki hiyo inazipa kipaumbele kikubwa changamoto za sekta ya elimu na afya, ambapo licha ya serikali kuendelea kuboresha sekta hizo, wao kama wadau huunga mkono juhudi za serikali kwa kutoa vifaa mbalimbali ili kupunguza uchakavu wa miundombinu mashuleni. Ameongeza kuwa benki hiyo imekuwa mstari wa mbele katika kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida zake, ambapo katika msaada huo benki imetoa jumla ya madawati 390 kwa shule mbalimbali, stuli za maabara 100 kwa shule ya sekondari Chaume pamoja na mabati 369 kwa shule za msingi Malamba, Kuna Ndundu, Ukombozi pamoja na Chilinda.
Ndugu mgeni rasmi, tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu katika halmashauri ya wilaya Tandahimba iliyopo hapa wilaya ya Tandahimba, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hizi muhimu kwa jamii yetu. Wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa sasa NMB imekuwa ikisaidia miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi kwa kujikita zaidi kwenye miradi ya elimu ambapo ni madawati na vifaa vya kuezeka, pia kwenye afya upande wa vitanda, magodoro na vifaa vingine vya kusaidia matibabu na kusaidia majanga yanayoipata nchi yetu. Tunatambua kuwa ni kupitia jamii ndipo wateja wetu wengi wanapotoka. Kwa hiyo kurudisha sehemu ya faida kwa jamii ni utamaduni wetu. Benki ya NMB imekuwa ikipokea maombi mengi sana ya kuchangia katika miradi ya jamii, lakini benki imejikita zaidi katika maeneo ya elimu, afya na misaada ya hali na mali katika nyakati ngumu za majanga, kama ambapo tunakabidhi mabati ambapo shule ziliweza kuezuliwa na upepo. Ndugu mgeni rasmi, Benki ya NMB imekuwa mstari wa mbele kuchangia huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha sehemu ya faida yetu kwa jamii. Ni kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo tumekuwa tukitenga 1% ya faida yetu kama sehemu ya uwajibikaji kwa jamii inayotuzunguka.
Akipokea vifaa hivyo, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Kanali Patrick Sawala ameishukuru na kuipongeza benki hiyo sambamba na kuzitaka taasisi zingine za kifedha kuiga mfano wa benki hiyo.
Milioni 63.9 si hela ndogo, lakini hii mmeamua kuirudisha kwa jamii yetu ya Tandahimba. Na kuomba kupitia kwako meneja NMB kanda utufikishie salamu kwa management nzima ya NMB ngazi ya kanda, lakini na ngazi ya taifa. Tufikishie salamu za shukrani sana, kwa sababu hamjaanza leo. Kila wakati mmekuwa kimbilio letu, mmekuwa kimbilio ya jamii. Tunathamini msaada huu na sisi tunasema tutaendelea kushirikiana na ninyi, tutaendelea kuhakikisha tunatengeneza mazingira rafiki kwa benki yenu kuendelea kufanya kazi vizuri, kuwahudumia wananchi wetu, pamoja na kwamba mnatengeneza faida, lakini naona mnatoa huduma kwa jamii yetu. Asanteni sana katika hilo. Ni matumaini yangu nami taasisi nyingine za fedha nazo zitaendelea kuiga mfano huu mzuri ambao benki yetu pendwa ya NMB inatoa au inafanya kwa jamii yetu.
Mlichokifanya sio jambo dogo sana, ni kubwa sana kwetu. Mmeenda kuigusa jamii kubwa ya wilaya ya Tandahimba. Mmeweza kutoa bati, mmeweza kutoa madawati ambayo yataenda kuimarisha ubora wa elimu katika wilaya ya Tandahimba. Tunatarajia vijana wengi watakuwa wamesitiriwa na hizi bati, vijana wengi watakuwa wamepata vitu vya kukalia ili waweze kuipata elimu bora. Na hili sio jingine, ni jambo jema ambalo limefanywa na benki ya NMB. Kwa hiyo sisi wana Tandahimba, kwa niaba ya baraza la madiwani wa Tandahimba na wananchi wa Tandahimba kwa ujumla, hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwatakieni mema, muzidi kuisaidia jamii nyingine. Mnatugusa kwenye elimu, Mnatugusa kwenye afya, mmekuwa ni wakimbiaji wazuri kutukimbilia pale tunapokuwa na shida. Tunashukuru sana kwa haya ambayo mnatufanyia.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wa shule hizo wameipongeza benki ya NMB kwa kutoa msaada huo na kueleza kuwa inakwenda kutatua changamoto kwa wanafunzi na kuongeza chachu ya ufaulu katika mitihani yao.
Kwa jina naitwa Idi Haji Nantole, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chilinda. Binafsi nishukuru sana kwa msaada huu, kwa maana kipindi hiki ambacho cha masika kinachokuja, maanake wanafunzi wanakosa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo tafsiri yake maanake kwa msaada huu tunaenda kuondoa ile adha na kupunguza mlundikano wa wanafunzi wengi katika darasa moja. Maanake tukaenda kupaua yale, wanafunzi watarudi kwenye vyumba vyao na kazi yetu ya ufundishaji sisi itakwenda kuwa rahisi, kwa maana kwamba wanafunzi watakaa kwa nafasi ambazo zinahitajika. Kwa hiyo nitoe wito kwa hili kilichofanyika, basi tushukuru sana kwa msaada huu, na sisi tuende kufanyia kazi kwa haraka ili kuweza kutatua tatizo hili ambalo limekuta shuleni kwetu.
Naitwa Mwalimu Shabani Salumu Isa, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Ukombozi iliyoko kata ya Namikupa, wilaya ya Tandahimba. Tumepokea msaada wa bati ya kuweza kupaua majengo mawili na ofisi ambayo ilipata dhuruba ya kuizuliwa na upepo. Kwa hiyo tunashukuru sana NMB kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa tunapata changamoto juu ya wanafunzi namna ya usomaji. Kwa sasa hivi tunapopata huu msaada kwenda kuwezeka, tunaamini kwamba vijana wetu watakuwa sehemu salama na watajifunza vizuri katika masuala zima ya elimu.
Yangu naitwa Mwalimu Rehema S. Lipamba, mwalimu mkuu shule ya msingi Namdwani. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya kwa sababu tulikuwa na uchache wa madawati. Tulikuwa na wanafunzi 222, madawati tulikuwa nayo 48, kiasi ambacho tulikuwa na uhitaji wa madawati 26. Lakini leo NMB wametuletea madawati 40 na kufanya kabisa tatizo la madawati 26 ambayo hatukuwa nayo yamezidi na yameongezeka, mengine tumeyaweka pembeni kwa ajili tu ya itusaidie baadaye. Tunawashukuru sana NMB kwa msaada wao.